Binti wa Kahaba sehemu ya 27. Ilipoishia, aliona kabisa mipango yake inaenda kufeli. Pia hakujua Eroji atakubali ujauzito ule au atakana, pia hakujua. Endelea. Aliwaza sana lakini hakupata jibu. Aliwaza asimwambie mtu kabisa kuhusu jambo lile, ni bora asubiri kwanza mambo ya kesi yaishe. Siku ya kesi ilifika na kila mtu siku hiyo alikuwa mahakamani. Muda wa kesi ulifika na baada ya kesi kusomwa, wakili anayemtetea Eroji akawa wa kwanza kusimama, ambapo alisimama akasema: Mtukufu hakimu, kwanza nashukuru mahakama yako tukufu na naipongeza kwa kazi nzuri inayofanya ya kutafuta na kutenda mambo kwa haki kutokana na sheria zilizowekwa. Siku kadhaa au wiki kadhaa zilizopita kuna kesi ilisomwa hapa ambayo ilimhusu Samsoni ambaye nyie mlidhani ni Eroji. Kijana huyu mstaarabu na asiye na hatia mlimhukumu kwenda jela kwa makosa ambayo hakuwa ametenda wala hakuwa anafahamu chochote, bali mlimhukumu bure. Sasa leo nimekuja na kithibitisho kitakachoonyesha kwamba kijana huyu anayeitwa Samsoni hana kosa, bali alisingiziwa, pia mkampa na jina la Eroji wakati hilo sio jina lake. Alimaliza kuzungumza wakili wa Eroji, kisha akatoa vyeti vya kuzaliwa vya Eroji pamoja na Samson, akampatia hakimu akimwambia: Mtukufu hakimu, naomba kagua vyeti hivi vya kuzaliwa na hisi utagundua jambo. Nadhani mpaka hapo napisha upande wa mashtaka, asanteni sana. Alimaliza wakili wa, kisha akaenda kuketi, na mpaka wakati huo Eroji ndiye aliyekuwepo pale mahakamani ambaye alitumia jina la Samsoni. Samsoni mwenyewe hakuwepo pale, walikuwa wamemficha sehemu kwa wakati ule, hawakutaka mtu amuone kwanza. Baada ya wakili kuketi, wakili wa Vivi alisimama akasema: Mtukufu hakimu, kwanza napenda kutoa shukurani zangu kwako na mahakama yako tukufu kwa kunipa nafasi hii kwa mara nyingine. Ninachotaka kusema ni kwamba sidhani kama kuna jambo la kujadili hapa kwa sababu kesi hii ilishaisha na ushahidi wa kutosha ulitolewa hapa kwamba Eroji ni mhalifu na alitenda makosa haya. Hizi propaganda sijui Samsoni sielewi zinatoka wapi. Daktari aliyetishiwa kuuawa alithibitisha, Vivian aliyepigwa risasi naye alithibitisha mbele ya mahakama yako. Sasa sioni sababu ya kupoteza muda kujadili jambo moja kila siku. Kwanza naomba kama itawezekana mahakama yako iwachukulie hatua upande wa pili kwa kusumbua mahakama yako. Wakili wa Vivi aliongea hayo na kabla hajaketi, Mama Faraja alipewa nafasi ya kuzungumza. Alisimama kwanza akaapa kisha akasema: Napenda kuiambia mahakama yako kuwa nakubali kabisa huyu kijana ndiye aliyetaka kumuua mwanangu kwa sababu miaka kadhaa nyuma alishawahi kuniibia akiwa na wenzake. Mama alieleza tukio lote lilivyokuwa siku ile. Alipomaliza kueleza kila kitu, alimwangalia Eroji kwa hasira na kumwambia, siku ile nilikuachia laana na nikaapa kama ulizaliwa na mwanamke kama mimi, basi laana ikukute na uwe mtu wa kuhangaika maisha yako yote, ikiwezekana hata Mungu akupe ukilema, na ndiyo yanayokukuta. Na kuhakikishia hautaishi maisha mazuri mpaka siku utakuja kuniomba msamaha. Alimaliza Mama Faraja akawa anataka kwenda kuketi, lakini kabla hajafanya hivyo, wakili wa Vivi akamwambia asimame pembeni asiende kukaa. Baada ya hapo aliitwa Vivian pamoja na daktari, ambapo wote walithibitisha kuwa yule ni Eroji na ndiye aliyefanya uhalifu. Vivi alikuwa anafahamu kila kitu, lakini alijifanya mjinga na hakuna aliyekuwa anafahamu kinachoenda kutokea. Baada ya Vivi na daktari kutoa ushahidi wao, hakimu aliyekuwa kimya akiwasikiliza aligonga meza na kusema, upande wa mshtakiwa mna la kuongeza? Ndiyo mtukufu hakimu. Wakili wa Eroji alijibu kwa kujiamini, kisha muda ule ule wakaingia watu wawili wakiwa wamemshika Samson mkono. Kila mtu alishangaa kwa sababu Samson na Eroji walikuwa wamefanana sana. Minong'ono ya hapa na pale ilianza kusikika, hakuna aliyeamini. Hakimu aligonga meza wakanyamaza, na baada ya Samsoni kufika mbele ya mahakama, wakili wa Eroji alisimama akamuuliza Viviane, kati ya hawa wawili unaweza kujua nani alikupiga risasi? Hapana, lakini kati yao wawili kuna mmoja. Lakini hujui ni nani, si ndio? Ndio, siwezi kutambua ni yupi maana wamefanana sana, Vivi alijibu. Wakili akamgeukia Mama Faraja na kumuuliza, Kati ya hawa wawili nani alikupora mali zako? Kwa kweli hapa siwezi kumtambua maana wamefanana mno, ila hapa kuna mmoja, ni mmoja wao. Na wewe daktari, nani alikutishia na bastola kati ya hawa wawili? Hapa sasa siwezi kujua maana wote wamefanana sana. Haya, naombeni mkakae kwenye nafasi zenu, mmejibu vizuri. Wakili wa Eroji aliongea hayo, kisha akageukia wananchi na wazee wa baraza na kuwaambia, mashahidi upande wa mashtaka kama mlivyowasikia wamesema ni kati ya hawa ni mmoja, lakini wameshindwa kujua ni yupi kati ya hawa. Kama nilivyosema mwanzoni, huyu mliyemhukumu haitwi Eroji, anaitwa Samsoni, ni huyu pacha wake na ndiye aliyefanya uhalifu. Kuna wakati anakuwa na akili na kuna wakati anapoteza akili kabisa ule, lakini nyie mkamkamata Samsoni. Watoto hawa ni mapacha, msiwalaumu sana kwa sababu kama mnavyoona wamefanana mno. Pia huyu Eloji alifanya vile sio kwa akili yake. Huyu kijana ni mwenda wazimu. Ni kweli alikuwa mwizi na huyu huyu ndiye aliyemwibia mama yetu hapa. Alifanya kazi ya wizi kwa miaka mingi, lakini kama mnavyojua za mwizi ni 40. Hivyo siku moja wananchi walimkamata na kumpiga sana, hasa sehemu za kichwani, kiasi kwamba mpaka hapa tunavyozungumza akili yake sio nzuri. Huyu kijana ni Tahira. Watu waliapaza sauti za mshangao. Aliitwa mwananchi mmoja ambaye alikuwa ni mzee, akatoa ushahidi wake, akaeleza siku Eroji alipotaitishwa na wananchi na namna alivyochezea kichapo nusu ya kufa. Mzee yule alikuwa anajua kabisa kuwa Eroji ni yupi na Samson ni yupi, lakini alishapewa kitu kidogo ili aende sawa na kesi ilivyo, hivyo naye akawabadilishia vijana wale majina. Eroji akaitwa Samsoni na Samsoni akaitwa Eroji. Baada ya maelezo yote kutolewa, aliitwa daktari wa serikali wa magonjwa ya akili akampeleka Samson kwenye chumba maalum, ambapo baada ya kumfanyia uchunguzi aligundua kuwa kweli kijana yule ni kichaa. Baada ya kuleta uthibitisho ule mahakani, kutokana na sheria za nchi wote waliachiwa huru, lakini nafasi ikatolewa upande wa mashtaka kuwa kama watakuwa na hawajaridhika basi wakate rufaa, kesi irudi tena mahakamani. Kesi iliisha na kila mmoja aliridhika kabisa na maamuzi ya mahakama, hakuna aliyekuwa analalamika. Mama Faraja alimfuata Eroji akamuomba msamaha kwa kumfananisha Vivi naye vivyo hivyo, kisha kila mmoja akatawanyika kwenye gari, kisha wakaondoka. Gari la Vivi, Faraja na mama yake wakalitumia kwa ajili ya kwenda nyumbani. Wakiwa barabarani wanaelekea nyumbani, Richi alimuuliza Vivian, mpenzi, lakini kuna jambo bado sijaelewa hapa. Jambo gani? Ulisema yule ni mfanyabiashara mwenzako, kwa hiyo ina maana ulikuwa unafanya biashara na kichaa? Hapana, lakini mpenzi, si umesikia kuna wakati akili yake inarudi na kuwa nzuri na kuna wakati anakuwa kichaa kabisa. Sasa kwa kweli hapo mimi siwezi kujua, naona haya mambo kwa sasa tuyaache kama yalivyo, tuendelee na mambo yetu. Sawa mpenzi, sasa tunaelekea wapi? Mimi naona leo twende kwako, nimechoka, nataka nikapumzike. Nitafurahi sana kushinda na wewe. Mimi ni wako Richi, hauna haja ya kushukuru kabisa, maana ni haki yako kishinda na mimi. Vivian aliongea hayo, akampiga busu la kwenye shavu. Wakati huo Richi yupo makini na usukani. Walipofika nyumbani, Vivian alijitupa sofani akapumzika, kwani alikuwa anahisi kuchoka mno. Richi alielekea chumbani na baada ya muda mfupi alirejea na kusema, mpenzi, mimi naona ungeenda kuoga kwanza. Siwezi. Sasa utakaa hivyo hivyo bila kuoga, jitahidi baby. Naomba kaniogeshe. Basi haina shida mpenzi, kwa hilo tuondoa shaka kabisa. Richi aliongea hayo kwa furaha, kisha akamfuata Vivi pale sofani akaanza kumvua nguo za juu. Alipomaliza kuvua nguo zile na kuona maziwa mazuri ya Vivi yaliyojaa jaa kama chubu ya tairi ya bajaji, uchu wa kufanya naye mapenzi ilimwingia. Akaanza kuyabonyeza taratibu. Nini mistaki bwana? Ah, hamna kitu mpenzi, kweli hapa nimechagua bonge la toto. Vivi wewe ni mzuri bana, asante.
Vivi aliitikia kwa sauti ya kudeka. Pale pale akapata wazo kuwa amruhusu Richi afanye anavyotaka, ikiwezekana wafanye mapenzi ili mimba alionayo amwambie ni yake ili azidi kumvuta. Baada ya Vivi kupata wazo lile alijifanya kulainika kabisa. Richi akaanza kumvua nguo za chini huku jasho jembamba limeanza kumtoka na mashine yake ilikuwa imetuna mpaka Vivi akaanza kuogopa huenda itamuumiza, maana alijua kabisa pale lazima Richi atamgonga. Ndiyo waelekee bafuni wakaoge pia, hata Vivi mwenyewe alitaka iwe hivyo ili azidi kumsogeza Richi kwenye mtego wake. Itaendelea, naombeni msubscribe channel yangu ya YouTube.